Bwana, kwa kile ambacho amekizungumza Esma kupitia Wasafi, nikasema nikusogezee hapa nikupe story kwa ufupi, lakini upate kuelewa ni kitu gani ambacho amekuwa akikizungumza. Tunafahamu sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la watu kupenda sana gari aina ya Range Rover. Sasa na yeye ni moja kati ya watu ambao wamenunua Range Rover na Range Rover yake ikaisifia kweli kweli. Sasa nikasema nilete hapa kwa sababu kuna mfululizo wa story ambao tulikupa kuhusiana na Harmonize kununua Range Rover, lakini pia kuzipenda gari hizo aina ya Range Rover. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anazikubali sana hivi sasa gari hizo. Sasa Esma bwana, ukiangalia gari yake ina rangi ya tofauti, tofauti na gari nyingine zote. Yenyewe ina kama rangi tatu hivi mbili. Sawa, ni hii ambayo unaitazama hapo. Lakini ukija kwa Harmonize, asilimia kubwa Range Rover zake ni nyeusi, na wengine wananunua Range Rover nyeupe. Kajala pia kwake ilikuwa ni nyeusi. Sasa Esma Platnumz baada ya kuulizwa kuhusiana na Range Rover, lakini pia kuulizwa kuhusiana na ujumbe ambao aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, haswa akiomba msamaha. Sasa watu wengi walipelekea maybe alikoseana na familia yake kwa sababu alikuwa anasikiliza wimbo wa Single Again wa msanii Harmonize, hivyo ikabidi aombe msamaha. So nitakuelezea kwa ufupi matukio yote hayo ambayo ameyazungumza Esma Platnumz. Cha kwanza kabisa ambacho amekizungumzia ni Range Rover. Amesema Range Rover yake ni ya tofauti na ni ya gharama kuliko Range Rover yoyote ile Tanzania. Kama ulikuwa hujui basi notice hiyo kitu. Range Rover ya Esma, dada wa Diamond Platnumz, ni kali kuliko Range Rover zote ambazo ziko hapa Tanzania, na hiyo kutokana na mtu ambaye alimuagiza ndio alimuelezea hivyo, kwa sababu kwanza ina rangi tofauti na Range Rover yoyote ile hapa Tanzania. Na ukitazama ni hii hapo, ukiangalia rangi yake na rangi nyingine ni tofauti, tofauti kabisa na ile ambayo alichukua Zamaradi Mtetema, tofauti kabisa na ile ambayo alichukua huyu Harmonize, lakini pia ambayo Harmonize alimchukulia Kajala, tunaona zina tofauti, hii ya kwake na rangi tofauti. Kwa hiyo kwa upekee wa rangi basi huenda ndio bei kaa imepanda zaidi, hatujajua kwa vitu vingine, lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa anahojiwa akazungumza hivyo kwamba Range Rover yake ni ya gharama kuliko nyingine. Lakini pia akaulizwa aliagiza wapi, na Range Rover hiyo alitoa South Africa. Na huyo mtu ambaye alikuwa amemwagiza baada ya kwenda South Africa bwana akakosa sehemu ambayo alikuwa anataka, kwa sababu Range Rover hiyo ambayo alikuwa ameichagua tayari ilikuwa imepelekwa mji mwingine. Yani mfano kwa hapa Tanzania tuongelee, ulikuwa unataka Range Rover iko Mbeya, basi umeenda Mbeya, imetoka Mbeya imepelekwa sehemu nyingine, lakini ni katika mji ule ule wa Mbeya. So ndio hicho ambacho kilitokea kwa upande wa South Africa. Lakini wale ambao alikuwa amewaagiza wakaambia bwana, hii Range Rover haiko hapa, lakini zipo nyingine, kama vipi usichukue rangi nyeusi au rangi nyeupe kama nyingine tu za kawaida, na kwa hela yako zitatosha. Akasema hapana, mimi naongezea pesa, nataka hiyo hiyo, kama vipi chukueni ndege ifuateni hiyo gari. Kwa hiyo wakatoka pale sehemu waliokuwepo na kuifuata gari mji mwingine, ni gharama nyingine hizo, lakini yote alikuwa anataka gari hiyo na ni gari ambayo alikuwa anaikubali. Lakini marafiki zake pia walimshauri kuichukua gari hiyo kutokana na status au jina alilokuwa nalo. Jina lake bwana, miliki Range Rover, usimiliki gari nyingine. Lakini kikubwa zaidi akafanya hivyo, akaenda benki na akachukua mpunga na akamuingizia jamaa, na mwisho wa siku jamaa kaenda South Africa kaikosa, kaenda mji mwingine, lakini kaenda kuichukua na gharama zote amezigharamia yeye mwenyewe Esma Platnumz. Sasa kwa kile ambacho alizungumzia pia kuhusiana na tukio ambalo limetokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, siku za nyuma hapo kidogo aliposti kuomba msamaha. Watu wengi wakasema huenda kwa sababu aliimba wimbo wa Harmonize basi ndugu zake hawakupendezwa. Kadai bwana hapana, yeye ana uwezo wa kuimba wimbo wa msanii yoyote, iwe Harmonize, iwe Alikiba, iwe Diamond, iwe Marioo. Kikubwa tu ni kwamba msanii huyo kamgusa sehemu ambapo yeye anahitaji, basi atasikiliza kazi hiyo, na akajibu hivyo. Lakini pia akasema kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ilibidi aombe radhi au aombe msamaha kwa kila mtu, iwe mteja wake ambaye ishakwenda dukani, iwe rafiki, iwe familia, kwa namna moja au nyingine, kama ishawahi kuwakosea basi anaomba msamaha. Bwana ni noma kweli kweli. Na huyo ndo Esma Platnumz kama unavyomtazama hapo, dada wa Diamond Platnumz. Pia wewe uko na maoni yako unaweza ukaniachia, lakini nitakumalizia na hichi kuhusu yeye na mama yake. Anasema haiwezekani, yeye ni mtoto pendwa kwa mama yake, kwa hawezi wakakosana. Ile story ya kwamba amegombana na mama yake haipo, ndio hicho ambacho amekizungumza. Pia wewe una nafasi ya kuniachia maoni yako kupitia hapo kwenye comment, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niambie na wewe ndoto yako ni gari gani? Unahitaji Range Rover, BMW, Benz? Kila mtu ana uhuru wa kuwa na maoni na kile anachokipenda. Niambie kwenye comment na amini ninachokwambia, na nitakuachia neno hili. Siku zote kwenye maisha unaweza ukaenda hata benki tu. Ukishafika benki pale, wewe jaribu hata kuulizia, nahitaji mkopo wa milioni 100, uone watakwambiaje. Nenda sehemu ambapo wanauza magari hata kama ni milioni 200, nenda pale. Ujui unavyoenda pale unajitengenezea vision kubwa ya kuwa na maendeleo makubwa au kujua, lakini pia inakufariji kuona na wewe upo ndani, kwa sababu kuuliza bei sio tatizo, tatizo ni uoga wako. Kwa nenda kaulize ujifunze. Hayo ndio maisha bwana. Sasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.